Tumefanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza, tumeshapeleka huduma za mawasiliano katika kata 562. Hizo tunavyoongea sasa hivi ni kwamba Watanzania hao wanapata huduma za mawasiliano. Tuna jumla ya kata 704 ambazo tumeshaziainisha, na katika kata hizo kama nilivyoeleza awali 562 zimeshapata huduma za mawasiliano, na tarehe 24 Januari mwaka huu 2020 tumesaini pia mkataba wa kupeleka mawasiliano katika kata 252. Na kwa kufanya hivyo mpaka ifikapo Oktoba 2020 Watanzania milioni 8 watapata huduma za mawasiliano. Kabla mfuko haujaanza, takwimu zinaonyesha kwamba usikivu au mawasiliano katika nchi, tunaongelea population, ilikuwa ni asilimia 45. Lakini sasa hivi tunavyozungumza Watanzania wanawasiliana kwa asilimia 94, na tutakavyokamilisha miradi hii ambavyo tunaongea mpaka mwezi wa 10 tutafika zaidi ya Watanzania, asilimia Watanzania ambao watakuwa na wanapata huduma za mawasiliano asilimia 96.5. Leo tumesign mkataba na shirika letu la TBC kwa ajili ya kupeleka usikivu mzuri wa redio katika mikoa mitano. Tunaenda Ngara, tunajua ni eneo la mpaka, tunaenda Mbeya, tunajua kuna matatizo mpakani kule, tunaenda Ludewa, tunaenda pia Ruangwa, kuna shida ya mawasiliano ya redio pamoja na Mlimba Morogoro. Utekelezaji huu ambao tumetia saini leo ni wa mwaka mmoja, yani ndani ya mwaka mmoja lazima usikivu katika maeneo hayo ya tuliyoyaainisha huo umekamilika, na gharama ya kupeleka hiyo usikivu wa redio au gharama ya kupeleka miundombinu ya redio katika maeneo ni shilingi bilioni 1.
Kisheria, kwa mujibu wa sheria na kidhima, ni kwamba kama taasisi ya umma tunatakiwa tuwafikie watu wote bila kujali wako wapi. Mara ya mwisho tulikuwa tunasafiri na mtendaji wangu mmoja wa ufundi, tukapita Serengeti, Ngorongoro kule hadi tukatokea Mugumu. Unakuta eneo lote lile kwa kweli hakuna redio inasikika. Sana sana unaweza ukasikia tu za Kenya zinaingia. Kwa hiyo inachokifanya UCSAF sasa hivi kusema kweli ni kutoa mchango mkubwa na muhimu. Sisi tumeshasafiri mipakani, tumeshapita, tulipita mara mwisho tulipita na watendaji wangu, tunaenda kuangalia maeneo ya kule, tulifika mpaka Mbamba Bay kule mpaka Kyela, redio zinazosikika zaidi za Malawi. Tena unaweza ukasikia za Malawi kama tatu, lakini ya Tanzania ni ya kubahatisha.